Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo iliweza kuwaumiza watu wengi hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na kwa sasa wanapitia kipindi kigumu ni kuhusiana na uongozi wa Simba kuamua kuwasimamisha kazi ama kuvunja mikataba ya viongozi wao ambao walikuwa wakiliongoza benchi la ufundi la klabu ya soka Simba. Tuweza kushuhudia taarifa ya Simba ni kwamba wameweza kuvunja mkataba na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa, wakavunja mkataba na golikipa mkocha wa magolikipa hapa tukienda kumwongelea Milton Niyoevu. Kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia benchi la ufundi la Simba Sports Club liliweza kuvunja mkataba na kocha wa fitness ama kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Simba Adel Zrane. Turudi tukamwongelee Adel Zrane siku ya leo kwa sababu kuna taarifa nyingi ambazo tumeweza kuzipata kuhusiana na kocha huyu wa fitness ama kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Simba. Ni moja ya mashabiki kipenzi na alikuwa na mapenzi kweli kweli na klabu ya soka ya Simba. Ni moja ya watu ambao wanamwaga machozi, anahisia sana na klabu ya soka ya Simba. Ukimwangalia ni kocha ambaye ana upendo na ushirikiano na wachezaji wote ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na mpaka sasa mashabiki wa Simba wameweza kuomba uongozi umrudishe, na taarifa za chini chini zinasema kwamba huenda kocha huyo akarejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ifahamike kurudi kwake inavyosemekana, pia klabu ya soka ya Yanga, timu ya soka ya wananchi, imeanza kufanya mazungumzo na kocha huyu wa viungo Adel Zrane kwa ajili ya kumchukua kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Yanga wanafanya hivi kwa sababu gani? Yanga tumeweza kushuhudia baadhi ya mechi zao huwaga wanakata pumzi kuanzia dakika ya 60. Ni ugonjwa sugu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimeweza kufanya mazungumzo na kocha huyu wa fitness kwa sababu wanaamini yeye ndiye aliyekuwa akikipa kikosi cha Simba Sports Club pumzi. Kwa hiyo kwenda kwake huenda kukaongeza kitu, mazoezi yake huenda yakawasaidia wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga kuongeza pumzi wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Yanga wamefika mbali na kuona kwamba ugonjwa ambao unaisumbua klabu ya soka Yanga huenda ukatibiwa na Adel Zrane ambaye kwa upande mwingine alikuwa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tunashuhudia Simba huaga wakimfukuza mtu basi waga harudi, laba itokee. Kwa sasa mashabiki ndio wanaosisitiza sana, ukiangalia wengi wameweza kuumizwa. Lakini kwa upande wa Adel Zrane, kwa upande wake siku ya leo pia ameweza kufunguka kuhusiana na ishu ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, vile vile kuhusiana na ishu ya kurudi katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ama timu ambayo ilikuwa ni timu yake ya maisha, kwa sababu ukiangalia Adel Zrane mapenzi yake yalikuwa ni mengi na amefanya kazi kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Adel Zrane anasema hivi: nitangulie kusema kuwa Mungu ndiyo kila kitu. Siamini kama leo naondoka Simba Sports Club. Kwangu ilikuwa familia na najua mashabiki wananipenda sana. Ikitokea nafasi ya kurudi Simba basi nitarejea pasipo na shaka, nitarejea kwa uharaka sana. Lakini kwa upande mwingine, iwapo nitapata ofa nono kutoka sehemu nyingine, niko tayari kujiunga kwa sababu kufanya kazi katika swala la mpira ni kazi ya maisha yangu, kwa hiyo nahitaji kupata kipato ili niweze kuendesha maisha yangu. Lakini kwa upande mwingine, Adel Zrane maneno hayo yamefunguka akiwa anamuaga machozi kwa sababu ni moja watu ambao wanahisia kali. Ndio hivyo, klabu ya soka Yanga imeingia katika vita ya kutaka kumsajili, bila kusahau Simba nao wameshaanza kuona kuna uwezekano wa kumrudisha kwa sababu mashabiki wanasisitiza sana, na Adel Zrane mwenyewe amefunguka, yuko tayari kurejea Simba, lakini wapo atapata ofa sehemu nyingine, basi yu tayari kwenda kujiunga. Kama mdau kindakindaki, tuambie kwa klabu ya Yanga kama umeweza kutufuatilia, je, Adel Zrane anafaa, ana umuhimu kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga? Na kama ni mdau wa Simba, tuambie kwa upande wako, je, Adel Zrane arudishwe ama ndio fagio basi limempitia? Tuambie kwa upande wako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.